Kumbe kanisani au hekaluni ni mahali pa nini? Hata kuna shuhudia jinsi Mungu anavyopumzisha watu mizigo. Amen. Haleluya. Ni mahali pa nini wapendwa? Unapigwa huko, umepata mzigo huko, unakuja kufanya nini? Kustarehe. Mbele za nani? Za Bwana. Kama kuna kustarehe, tambua, elewa, fahamu yuko anayekustarehesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo ndiye ambaye tunataka kumjengea nyumba. Tena pale akasema baba, na kumwekea mahali pa kuweka miguu yake. Kabla sijapata ufunuo nilikuwa nafikiri neno alisema kwanza mtumishi wa Mungu Isaya mwana wa Amos, kumbe sio. Haleluya. Hili neno alisema Daudi. Haleluya. Kwa hiyo Isaya naye alinukuu kwa Daudi kwamba mbingu ni kiti cha enzi. Haleluya. Dunia ni mahali pa kuweka miguu ya Mungu. Kumbe basi ili Mungu atembee Zakimu, lazima tumwekee mahali pa kutembea. Bwana asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapojenga nyumba ya Mungu, tunaweka mahali ambapo Mungu aweke miguu yake. Lakini pia wakati huo sisi kwetu ni mahali pa kustarehe. Daudi mimi ananibariki sana, ufunuo wake ni mzito na ni wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo Daudi ni wewe. Daudi leo ni mimi. Amen. Daudi wa leo ni mimi na wewe. Hebu twende sura ya 29 pale. Tuone jinsi ambavyo sasa Daudi anaingia kwenye utekelezaji wa hii awamu yake ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi: Kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhabihu zamani, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya mawe ya thamani ya kila namna, na mali mali tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe. Haleluya. Hazina gani? Yake mwenyewe, anajieleza hapa. Dhahabu na fedha naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunika kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Haleluya. Amejieleza. Awamu ya pili anatoa nafasi sasa kwa Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Ni nani sasa ajitoae wakfu kwa Bwana? Haleluya. Kwa hiyo Daudi alisema kwenye zamu yake katika eneo hili. Hapo na msifu 100%. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ameweka dhahabu kwanza. Siku zile kuna dhahabu inaitwa dhahabu ya Ofiri. Hiyo ilikuwa ni first class dhahabu duniani kwa siku zile. Amen. Ilikuwa sio rahisi kupatikana, na mtu akikupa dhahabu hiyo, yani amekupa vitu vya thamani sana. Sasa anasema hiyo naitoa kwa nani? Kwa Bwana. Bado dhahabu ya kawaida, vitu vya thamani, vya fedha, vya shaba. Daudi alijitoa. Sasa anauliza ni nani, haleluya, anayemuunga mkono ajitoae kwa Bwana, ajiwekae wakfu? Bwana asifiwe sana. Hii ni zamu yangu sasa. Zamu yangu sasa kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba ya nani? Ya Mungu, ya kustarehe sisi wenyewe. Adui amekupiga huko na kupiga kulia hapa. Na Mungu anafanya nini? Anakufungua. Haleluya. Anakupa hitaji lako, anakupa mafanikio yako, anakufungulia njia. Haleluya. Wewe hapo umekuja na bahasha, weka bahasha yako hivi juu. Uliyekuja na bahasha,
Okay, sawa, ngoja tuteke na wa mwisho tujue tunafanyaje. Subiri kwanza mtokeje tuone.
Naomba nikutume Shemas, hebu kusanya bahasha hizo niletee hapa.